Mizengo Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu na mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Songwe, Mheshimiwa mzee wangu Mzindakaya, mbunge wa siku nyingi sana, natamani na mimi ningekuwa kama wewe nikae miaka 40 kama mbunge. Viongozi wote wakuu wa wilaya, viongozi wote mlioko, machifu na kila mtu aliyoko hapa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza imekuwa kama bahati mbaya, nilitamani sana nikae mpaka mwisho ili angalau nisikilize hoja na majadiliano mazuri ambayo yanafanyika mpaka hapa leo, lakini bahati mbaya kwa sababu ya majukumu mengine ya kitaifa nitalazimika kuondoka dakika chache zijazo. Lakini naamini kwamba yale ambayo mtakuwa mmeyawasilisha na hasa hotuba yako nitapata fursa ya kuweza kuipata. Hasa ndugu zangu, mengi yamesemwa na viongozi waliotangulia. Tumepata ushuhuda wa kutosha, na hasa katika maeneo mbalimbali ambayo tunaweza kufanya uwekezaji. Mimi nisingependa niongee kabisa kwa sababu walioyasema yanatosheleza, kilichobaki ni kwenda kuyatekeleza kwa matendo. Wametueleza, wataondoka. Ni kazi yetu sisi kuhakikisha sasa haya waliotuambia tunayaweka kwenye matendo. Nachotaka kusema mimi ni kwamba maendeleo ni mapambano, na hakuna namna nyingine yoyote kwamba maendeleo yatakuja kama lele mama. Maendeleo ni mapambano. Lazima tujipange na lazima tuwekeze ili tuweze kupata maendeleo ya kweli. Na maendeleo ya kweli yanawafuata watu, na watu ndio wanaohitaji maendeleo, na wanaohitaji maendeleo ndio sisi tulioko hapa. Kwa hiyo lazima tujipange kupata hayo maendeleo. Sasa ili hayo yawezekane kwa mkoa mzuri kama wa Songwe ambao ni mkoa wa kilimo, lazima tuwekeze kwenye kilimo vya kutosha. Lakini wakati tunawekeza kwenye kilimo, lazima tuone masoko yako wapi na hayo masoko yanahitaji nini. Sasa ni wajibu wetu sisi sote kukubaliana hapa masoko yako wapi, tuzalishe nini, tukauze wapi, tufanye nini. Mimi naamini haya yote yanawezekana. Kwa uzoefu huu na kwa mihadhara hii, majadiliano haya yote tumeyapata. Lakini nataka niseme, kilimo ndio uchumi, kilimo ndio maisha, kilimo ndio fedha, kilimo ndio ajira, kilimo ndio viwanda, kilimo ndio kitakachotutoa kwenye umaskini uliopo. Na kwa mkoa kama wa Songwe, kwa uongozi mzuri wa mkoa uliopo, mimi nataka nishauri tu kimoja. Tumesema maendeleo ni mapambano. Tunasema Songwe ni lango kuu la SADC. Lakini Mbeya nao wanasema Mbeya ndio lango kuu la SADC. Sasa sijui wanatokea wapi huko, mimi na sijui, lakini wewe umesema hivyo. Tuliposema tunataka kuanzisha bandari kavu, wakasema ikae Inyala kule. Sasa hiyo inakuonyesha maendeleo ni mapambano. Kilichobaki kwetu, mimi ninachotaka kusema, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi tusiongee maneno. Sisi tuende tukatenge bandari kavu tayari, ili wakati wao wanajipanga, sisi bandari kavu tuambie hii hapa. Sisi tukapima maeneo tukaweke hapa tayari, bandari kavu ni hii. Reli inapita, tutawaambia. Kwa sababu reli inapita, sisi tuwaambie bandari kavu tunayoisema ni hapa. Tunaposema tunataka viwanda, kama sasa hivi sisi tunazalisha mahindi kwa wingi, tunahitaji unga wa kutosha. Tunajua Zambia wanahitaji unga, Kongo wanahitaji unga, kila mahali wanahitaji unga. Sisi tuseme kiwanda cha kusaga kikubwa hapa kinatakiwa kujenga. Na anayetaka kujenga tuwaambie, ukitaka sisi kujenga kuwekeza hapa, Vibali vyote mpaka unapata, mpaka unaanza kujenga, sisi hapa isichukue zaidi ya mwezi. Tujionyeshe kwamba Songwe tuko tofauti na mikoa mingine. Kinachosumbua, mtu anataka kuwekeza, swala la kuanza kufuatilia vibali, swala la kuanza kufuatilia sijui ardhi, swala la kuanza kujua wapi anatakiwa aende, hiyo ndio changamoto. Sasa sisi Songwe tukijipanga vizuri kwa uongozi tulivyojipanga, mimi naamini sisi kila kitu tunawaambia, unataka kuwekeza hapa, unataka kuwekeza hiki hapa, kila kitu sisi tuwe mstari wa mbele, mambo yote yatakwenda vizuri. Nachotaka kusema, tunaweza tukasema sana, tunaweza tukaongea vizuri sana, lakini bila matendo tutabaki kule kule na tutabaki bado maskini. Kwa hiyo mimi ningeomba mkoa wa Songwe tuwe ni action oriented zaidi, tuweke matendo, tuweke mipango yetu vizuri, mipangilio yote ikikamilika vizuri, naamini kila kitu kinawezekana. Na mimi nasema tutaendelea, na tuna bahati kwa sababu natoka huku ni waziri wa kilimo. Tutahakikisha mazao yanayotokana mazao mbalimbali ya kilimo tunawekeza kwenye mkoa wa Songwe, ili tukiunganisha hapa Songwe na Rukwa mambo yaende vizuri. Mimi ninachowaombeni muwe tayari. Muwe nini jamani? Tayari. Kwa hiyo mimi nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya mabenki haya ambao wako tayari, hao wawekezaji wa kwenye mahoteli hao, wawekezaji wa kwenye vyuo vikuu, kwenye VETA, waonyesheni hapa, weka hapa, weka hapa, weka hapa, tutakwenda vizuri sana. Mazao ya masoko, sisi tunataka hapa kuwe na mazao na masoko ya kimataifa ya mazao, ili wale wenzetu wanaotoka Kongo, wanaotoka Zambia, wanaotoka Zimbabwe, wanaotoka wapi, wasiende kwingine, waje wawekeze, wanunue hapa. Leo hii wafanyabiashara kutoka Zimbabwe, wafanyabiashara kutoka nchi zingine huko wanakwenda kufunga mizigo Dar es Salaam. Kwa nini? Wekeni ma shopping mall makubwa hapa. Na mzee Mzindakaya na kile kiwanda cha nyama kile kikae vizuri kile. Alafu tukiweka na shopping mall kubwa hapa, wale watu wote wakaishia hapa hapa, tayari kila mtu atakuwa na hela, na nina uhakika tutakula maisha vizuri sana. Na Mungu awabariki, asanteni sana.